Bwana asifiwe.
Lord. And they have been written to by Peter.
Na kisha wameandikiwa na Petro, wameandikiwa pia pamoja na Petro, na wanaambia kwamba mwe wanyenyekevu, mwe wanyenyekevu.
They have been written to by Peter. And they are told, be courteous. Be courteous. And then verse number 9, he says that not returning evil for evil
Kisha mstari wa 9 inasema wasiolipa baya kwa baya
or reviling for reviling.
au laumu kwa laumu.
Oh, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This one we had covered when we were going through 1 Peter chapter number 2.
Hili tulishughulikia wakati tulikuwa tunapitia Petro wa kwanza mlango wa 2,
That Jesus Christ did not retaliate.
ya kwamba Yesu Kristo hakulipisha kizazi.
And we borrowed that term from Gen Z.
Aha, na tukaweza kupata hilo ama kwamba neno hilo kutoka kwa vijana wetu ya kwamba wanalipisha.
That they retaliate. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Peter is saying, not returning evil for evil.
Petro anasema ya kwamba tusilipe mabaya kwa mabaya.
A lot of evil was being done to this church.
Hawa ama hili kanisa lilifanyiwa maovu mengi au mabaya mengi,
And we covered that in introduction from 1 Peter chapter number 1.
na katika utangulizi wake Petro 1:1 tukayashughulikia hayo.
They were in strange places.
Walikuwa nchi ya ugeni, ya kwamba walitawanyika ugenini, walitawanyika ugenini, walikuwa na dini ambayo haieleweki,
They were scattered abroad. They were scattered abroad. They have a funny religion that is not the status quo of where they are.
ambayo haikuwa sawa na mahali walipokuwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If today, even for us Christians, just even going to the Holy Land,
Iwapo leo hata kwetu wa Kristo, hata kwenda kuzuru nchi takatifu, utagundua
you will discover that you can be a saint in a strange place.
unaweza kuwa muumini katika nchi ya ugeni, kwa sababu Wakristo pale Israeli
Because Christians in Israel do not even add up to more than 3%.
hawajumulishi hata asilimia 3, wao tu ni asilimia 2.
It's 2%. Judaism carries the day.
Mambo ya Uyahudi umekuwa wingi kwa wingi.
And then we have Israeli Arabs
Kisha tuna Waarabu kule Israeli
that are in the Muslim religion.
ambao dini yao ni ya Kiislamu.
And then we have the Druze that pray in the mountains.
Kisha tuna wale Waruti ambao wanaombea pale milimani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So when you go there, you become a minority.
Kwa hivyo ukifika pale unakuwa mmoja wa walio wachache, unakuwa mmoja wa walio wachache.
You become a minority. And they look at you talking about Christianity.
Kisha wanakutazama ukiongea kuhusu Ukristo,
They see like you are misinformed.
wanaona ni kana kwamba hauna habari.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So when Peter is writing and he's saying, do not return evil for evil,
Kwa hivyo wakati Petro anaongea na anasema msilipe maovu ama mabaya kwa mabaya,
even for you going to Israel today
hata wewe kuzuru Israeli leo
and discover that you cannot even access a church.
na kugundua ya kwamba hata huwezi pata kanisa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And discover
Na ugundue
that Sunday is a working day.
ya kwamba Jumapili ni siku ya ama ni siku ya kufanya kazi, ni siku ya kufanya kazi, na Jumamosi hamna chochote kinachofanyika,
Is a working day. And Saturday nothing happens. Be still and know that I'm the Lord.
ya kwamba mkatulie mjue mimi ni Bwana,
Even the lifts are not functional.
ya kwamba hata vyombo vya kupandisha havifanyi kazi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Then you discover, then I'm a minority here.
Kisha unagundua ya kwamba mimi ni mmoja wa walio wachache hapa, mimi ni mmoja wa walio wachache hapa,
I'm a minority here. And you can be mishandled by the Judaism guys.
na wale Wayahudi wanaweza kutenda mabaya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But Peter was telling them, though you are scattered abroad,
Lakini Petro akawa anawaambia, hata kama mmetawanyika nchi ya ugeni,
do not return evil for evil.
msilipe mabaya kwa mabaya, msilipe mabaya kwa mabaya.
Do not return evil for evil. The natural human response is retaliation.
Ya kwamba tabia ya kawaida ya mwanadamu ni kulipisha.
If they hurt me,
Iwapo ananiumiza, nami nitawaumiza kwa kipimo kizuri ambacho kimesindiriwa na kutikizwa.
I will hurt them with a good measure, pressed down, shaken together. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But Peter here is introducing kingdom behavior.
Lakini Petro hapa anaweza kuleta mambo ya ufalme,
Behaviors that are not controlled by human reactions.
tabia ambazo hazichochewi na tabia za wanadamu,
They are controlled by the Spirit of God.
zinatawaliwa na Roho wa Mungu.
And I pray that each one of us, we shall always be led and be controlled by the Spirit of God.
Ninaomba kila mmoja wetu ya kwamba tutaongozwa na kuelekezwa na Roho Mtakatifu wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you look at our Master Jesus Christ,
Tukimtazama Bwana wetu Yesu Kristo, alisema, Baba wasamehe, Baba wasamehe.
he said, Father, forgive them. Father, forgive them. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
No, there is a time that he went to preach.
There's a time Jesus went to preach,
Kuna wakati Yesu alienda kuhubiri
and they were denied access to a city.
na kisha wakanyimwa nafasi ya kuzuru mji.
We have shared that story here.
Tumeweza kushiriki ujumbe ule hapa.
And their brothers that told Jesus,
Na kuna ndugu akamwambia Yesu, ita moto, ita moto toka mbinguni,
call fire from heaven to this village.
shughulikia hawa.
Praise the Lord.
Amen.
Call fire from heaven.
Ya kwamba ita moto toka mbinguni, wanawezaje?
How can they? How can they deny you?
Wanawezaje kunyima?
You call it.
Ita moto, ita moto toka mbinguni.
Call fire from heaven. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But that was not what Jesus did.
Lakini hilo si jambo ambalo Yesu alifanya, ya kwamba hakuitisha ama hakuita moto toka mbinguni ili uwateketeze, kwa kuwateketeza
He did not call fire from heaven to consume them. To consume them. He, in his own words, in several different instances, even in the extreme of situations
kwa maneno yake mwenyewe katika matukio tofauti, hata wakati hali ilikuwa mbaya sana,
where he knew he is going to be crucified,
ambako alifahamu anaenda kusulubishwa,
he would still say, Father, forgive them.
aliendelea kusema Baba wasamehe.
He knew crucifixion.
Alijua kusulubishwa,
He knew the Roman regime was cruel and hostile.
alijua uongozi wa Kirumi ulikuwa mbaya na katili,
He had seen other crucifixions happening,
aliona mambo wengine wakisulubishwa, na yeye alielewa hapo ndipo anaelekea.
and he knew he's heading there. Praise the Lord.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And he said, Lord, forgive them.
Kisha akasema Bwana wasamehe, Bwana wasamehe.
The Lord, forgive them. Paul tells us in Ephesians 4, number 32,
Paulo anatuambia katika Waefeso,
be kind and compassionate for one another, forgiving one another, just as Christ forgave you.
tunasoma katika Waefeso 4:32. Aha, Biblia inasema ya kwamba tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Just as in Christ God forgive you.
Kama vile Kristo ndani ya Mungu alivyowasamehe,
Just as in Christ God forgive you.
kama vile katika Kristo Mungu alivyowasamehe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We were forgiven by God through Christ.
Tulisamehewa na Mungu kupitia Kristo.
We were forgiven by God through Christ.
Tulisamehewa na Mungu kupitia kwake Yesu Kristo.
So he says,
Kwa hivyo anasema muwe na wenye fadhili, muwe na watu walio na fadhili, mkasameheane.
be kind, be compassionate, forgive one another. Jesus was insulted.
Kwa hivyo Yesu alidhahakiwa.
He remained silent.
Yeye alitulia tu, ya kwamba Yesu alisalitiwa
Jesus was betrayed, even by the author of this epistle that we are reading,
hata na mwandishi wa waraka huu ambao tunausoma, lakini alipenda.
yet still loved. And even when he resurrected, his first message is,
Na hata alipofufuka, ujumbe wake wa kwanza ulikuwa
go and tell disciples and Peter.
nenda ukawaambia wanafunzi na Petro.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He singled out because possibly he thought, this man has gone.
Kwa hivyo yeye alimuweka kando, kwa sababu pengine alidhania
Peter would feel if he's not mentioned,
ya kwamba Petro atahisi ya kwamba iwapo hajatajwa, ya kwamba hatakuja tena kwa Yesu Kristo, ya kwamba Yesu alielewa amerudi kuvua samaki.
he will not come back to Jesus. Jesus knew he has gone back to fishing. He said, let's go back fishing.
Alisema wacheni turudi katika kuvua.
But even to instill confidence
Lakini hata aliweza kuwekeza ujasiri
to the disciples that he still loves Peter,
kwa wale wanafunzi ambao pia walimpenda Petro.
he mentioned, go and tell the disciples and even Peter that I am risen.
Nenda ukawaambie wanafunzi na hata pia Petro ya kwamba nimefufuka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Even when he is betrayed,
Ya kwamba hata wakati amesalitiwa angali alipenda.
he still loved. Even when he was crucified, he still prayed.
Hata wakati alisulubishwa yeye aliomba.
He still prayed.
Yeye aliomba.
In the book of Romans, chapter number 12, verse number 18,
Katika Warumi 12, Warumi 12 18 inasema,
it says that if it is possible, live at peace with everyone.
Biblia inasema ya kwamba wapenzi, wacheni tusome yote 18, kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote.
Live at peace with everyone.
Mkae kwa amani na watu wote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Why would you want to carry a grudge?
Ni kwa nini ubebe uchungu wa moyo?
To carry a heart An offense.
Kubeba moyo Na kisha kukosewa, kwa sababu ulikosewa, umekuwa mtu aliyekosewa wakati ulikuwa kidato cha kwanza, wakati ulikuwa kidato cha kwanza.
Because you are offended. You are offended when you were in Form 1. When you were in Form 1. When Karega Mutahi was the Minister of Education.
Amen.
Praise the Lord. And you still remember.
Na ungali unakumbuka vile walivyonionyesha kabla sijaenda mafunzo ya juu.
Ũrĩa manyonirie itanathiĩ senior high. You carry offenses.
Unabeba hayo makosa.
Live at peace with everyone.
Ishi kwa amani na kila mmoja.
James, the brother of Jesus, he tells us in James chapter number 3, verse number 18,
Yakobo ndugu yake Yesu anatuambia katika Yakobo 3:18
that the peacemakers who sow in peace reap a harvest of righteousness. Now the fruit of righteousness is sown in peace by those who make peace.
na Amen.
You can interpret the one that is on the screen if it is possible. We will be putting Swahili versions,
Okay, tutakuwa tukitumia ama tukiweka tafsiri ya Kiswahili
if that would work.
iwapo hii itawezekana.
Yes, it's there with Swahili.
Ahai, ni Yakobo 3:8, Biblia inasema ya kwamba, tusome tu kwa hii, mbali ulimi hakuna awezaye ku, nadhani hiyo ni Warumi 3, tunasoma mstari wa 18.
James, Jacob.
Yakobo 3:18, Biblia inasema ya kwamba na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani.
Yes. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There is sowing and there is reaping.
Kuna kupanda na pia kuna kuvuna.
In this year of double harvest,
Katika mwaka huu wa kuvuna maradufu, itakuwa ni jambo la kuhofisha
it will be so fearful if you harvest something that is not godly.
iwapo utavuna kile ambacho si cha kiungu.
Because God is not mocked.
Maana Mungu hadhihakiwi.
Whatever a man sows, so shall he reap.
Chochote mwanadamu hupanda, hicho ndicho atakachovuna.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The fruit of righteousness
Ya kwamba tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani.
is sown in peace by those who make peace. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And they reap a harvest of righteousness.
Kisha wanavuna mavuno ya haki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the fruit of righteousness is the outcome.
Kwa hivyo tunda la haki ni
Is the outcome.
matokeo na mazao, na mbegu
And the seed is those who sow in peace.
ni wale wanaopanda katika amani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So you sow peace, then you harvest fruit of righteousness.
Kwa hivyo unapanda amani, kisha unavuna tunda la haki.
You sow peace, you harvest fruit of righteousness.
Unapanda amani, unavuna tunda la haki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So not returning evil for evil.
Si kulipisha baya kwa baya, si kulipisha baya kwa baya.
Not returning evil for evil. And you know the enemy, he uses offense to pull believers into carnality.
Na unajua adui yeye anatumia makosa ili kuwasukuma waumini katika hali ya wanadamu.
He uses offense to pull believers into carnality.
Anatumia makosa ili kuwavuta waumini katika hali ya mwili.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And many destinies have been delayed
Na hatima nyingi zimekawia kwa sababu ya uchungu wa moyo, kwa sababu ya kulipisha, kwa sababu ya hasira, kwa sababu ya kuwa hali ya kulipisha.
because of bitterness, because of revenge, because of resentment, because of resentment. Do not let the enemy sow seeds of offense in your heart.
Usiruhusu adui akapande mbegu ya makosa moyoni mwako.
We know what became of John the Baptist.
Tunaelewa mambo yaliyotokana na Yohana Mbatizaji.
He is arrested and he's put in prison.
Yeye ameshikwa na amewekwa gerezani.
He's put in prison.
Amewekwa gerezani.
And then he's offended.
Kisha amekosewa.
How do we know he's offended?
Tunajuaje amekosewa?
Because of the answer of Jesus Christ.
Kwa sababu ya jibu lake Yesu Kristo.
Jesus answers and says that blessed are those that are not offended of me.
Yesu jibu lake anasijibu na kusema, heri ambao hawajakwasika kwa ajili yangu.
Because John the Baptist, he was a cousin of Jesus Christ.
Kwa sababu Yohana Mbatizaji alikuwa ni binamu Yesu Kristo.
He knew this man even when he was in his mother's womb.
Alimjua mtu huyu hata akiwa chupani mwa mamaye, lakini wakati ameshikwa, ya kwamba Katika hali ya kuwa na ubinadamu.
But when he's arrested, he is pushed to carnality. He gathers some people and sends them to Jesus.
Anawakusanya baadhi ya watu, kisha anatuma ujumbe kwa Yesu, nendeni mkamuulize, nendeni mkamuulize iwapo ndiye Bwana, iwapo ndiye Mesaya ambaye tumekuwa tukigoja siku hizo zote.
Tathi mumurie. Can you go and ask him if he is the Lord, if he is the Messiah that we have been waiting for? All those days, surely.
Kwa hakika Bwana asifiwe.
Praise the Lord. He baptized.
Alibatiza, alisikia sauti ya Bwana,
He heard the voice of the Lord. He saw the power of God coming in as a dove.
aliona nguvu za Mungu zikishuka kama jiwa.
When he saw Jesus passing,
Alipoona Yesu akipita,
he said, "Behold the Lamb of God
akasema, tazameni mwanakondoo wa Mungu ambaye hubeba dhambi za wanadamu.
that carries away the sin of men." But when he is offended, he is pushed to carnality.
Lakini wakati amekosewa, ya kwamba amesukumwa kuwaza kama tu mwanadamu, hakuwa na hali tu ya kawaida.
Pushed to carnality. And the tragedy of that story,
Na ajali kutokana na hadithi hii
Peter never came out of that prison alive.
ni ya kwamba Petro,
John the Baptist,
ni ya kwamba Yohana Mbatizaji hakutoka gerezani akiwa hai.
he did not come out of that prison alive.
Hakutoka gerezani mle akiwa hai.
It happened that there was a birthday party.
Ikafanyika kwamba kulikuwa na sherehe ya kuzaliwa, siku ya kuzaliwa, na kulikuwa na mwanamke ambaye ni mkatili,
And there was a wicked woman who guided the wicked daughter
ambaye alimshauri msichana wake
about a prayer request that she should make.
kutokana na ombi ambalo angefanya.
And she told the king, "I want the head of John the Baptist on a silver platter."
Kisha akamwambia mfalme ya kwamba anataka kichwa cha Yohana Mbatizaji katika sahani,
And John was beheaded.
na Yohana akakatwa kichwa.
And the head was given to the girl.
Kisha kichwa akapatiwa yule binti.
And the girl took it to the mother.
Aha, binti akampelekea mamaye.
Praise the Lord.
Amen.
And that was the end of John.
Na huo ndio ulikuwa mwisho wa Yohana.
Even Jesus did not go back there.
Hata Yesu hakurudi kule.
He went to another town to minister.
Aliondoka kwenda mji mwingine kuhudumu.
But before he left, he said, "Blessed are those that are not offended of me.
Lakini kabla ya kuondoka alisema, heri ni wale ambao hawajakwasika kutokana nami, na mwende mwambie kile ambacho umeona.
And go and tell him what you have seen. The blind see, the lame walk, the deaf hear."
Vipofu wanaona, viwete wanatembea, na viziwi wanasikia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let us not be pushed into carnality
Wacheni tusi kusukumwa katika ubinadamu kwa sababu ya makosa.
because of offense. It is offense that makes you threaten your neighbor.
Ni katika makosa ama kuasika ambako kuna kufanya wewe ukaanza kumletea hatari jirani yako.
It is me who have done this.
Ni mimi nimefanya haya,
Let me go to my uncle Laban,
wacha nifike kwa mjomba wangu Labani
who lives in Kapedo.
ambaye anaishi kule Kapendo.
Praise the Lord.
Amen.
And you know Uncle Laban
Na najua mjomba Labani yeye ni mchawi, ni mchawi.
is a witch. Is a witch. He says he discovered through divination.
Anasema anagundua kutoka kutambua, kutokana na kutambua.
So he is using witchcraft.
Kwa hivyo anatumia mambo ya uchawi, anatambua utambuzi, anatumbua haya mambo ya utambuzi hata kuchanganya mtu
He's using divination. He uses divination even to confuse a man to marry another woman.
kumuoa mume mwingine ama mke mwingine.
Hakunaga uchawi. Mimi siamini uchawi na iko kwa Bible. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwani Laban alitumia nini? Si iko kwa Bible?
Aha. Amen.
The Bible says that I have discovered through divination
Biblia inasema ya kwamba nimegundua kupitia kutambua
that I'm blessed because of you.
ya kwamba nimebarikiwa kwa ajili yako.
And that's why he has to use the same divination
Na ndio maana lazima angetumia hali ya kutambua ili amfanye aishi, aendelee kuishi,
to make him stay and stay and even marry the girl that is not the one.
kisha amuoe binti ambaye si yule.
And even when the daughters ran away from Uncle Laban,
Na wakati mabinti zake walimkimbia mjombaye Labani, mmoja wao aliiba
one of them stole those demigods
wale miungu na kaficha.
and hid them. And Laban discovered Nishiadhie, followed them.
Na Labani anakagundua, aha, miungu wameondoka, akawafuata.
Praise the Lord.
Amen.
It is offense
Ni
that pushes Christians to carnality.
makosa yanayomsukuma mwanadamu kufikiri ama kuwaza katika hali ya mwili.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I pray that from today, that anybody that offends us, the enemy will not use that
Naomba kuanzia leo kila mtu ambaye anatukosea, ya kwamba adui hatatumia yale kutusukuma katika hali ya ubinadamu.
to push us into carnality. That let me put this Bible down.
Wacha niweke Biblia kando.
Praise the Lord.
Amen.
Don't quote me wrong. Bwana asifiwe.
Usimuelewe mchungaji vibaya.
But there are those that say,
Lakini kuna wale ambao wanasema
if I put this Jesus down, I can deal with you in 2 minutes.
nikimweka huyu Yesu chini naweza nikakushughulikia kwa dakika 2
And then I take him back.
kisha nimvae tena.
Offense has pushed him into carnality.
Makosa imekusukuma kuwaza tu katika hali ya mwili.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Don't think about our any other thing.
Usifikirie kuhusu jambo lolote jingine letu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are in the scriptures.
Tuko katika maandiko.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Then he says, or reviling for reviling.
Kisha nasema ama lawama kwa lawama, laumu kwa laumu,
That is like abusive language.
ni kutumia lugha ya kutusi, ya kwamba ni hotuba kali,
Harsh speech. Do not answer insult with insult.
ya kwamba usipishe malaumu kwa laumu.
When we were in 1 Peter chapter number 2,
Tukiwa Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 23
verse number 23, we discovered that they hurled insults at Jesus Christ,
tunaona ya kwamba walimtupia Yesu matukano,
and he did not retaliate.
ila yeye hakuripisha, yeye hakujibu.
He did not retaliate. When he suffered, he made no threats.
Alipoteseka yeye hakujaribu kuwaonya. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Some of us, we start threatening people.
Baadhi ya wengine wetu tunaanza kuwatia watu hofu, tunaanza kuwatia watu hofu hata kupitia kwa Injili.
We start threatening people. Even with the gospel. I will fast for 21 days
Nitafunga kwa siku 21.
and God will answer me. Praise the Lord.
Amen.
He did not threaten.
Yeye hakuwa mtu wa kutisha tu.
Jesus did not threaten.
Yesu hakuwatisha.
Committed himself to him who judges righteously.
Yeye alijikabidhi kwa yule hakimu wa haki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have a righteous judge.
Tuna hakimu wa haki,
The Bible tells us that God dislikes dishonest scales
ya kwamba Biblia tuambia Mungu anachukia mizani isiyo ya haki, kwa sababu yeye ni mwenye haki.
because he is righteous. He is a righteous judge.
Yeye ni hakimu wa haki.
And Peter is saying here,
Na Petro hapa anasema,
we should not return reviling for reviling.
tusilipishe laumu kwa laumu, laumu kwa laumu.
Reviling for reviling. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Even today, we have so many social media wars.
Hata leo tuna mitandao mingi ya kijamii.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There are wars in social media.
Ya kwamba kuna ulingo huu katika mitandao ya kijamii,
And they speak negative about you.
wanaongea mambo hasi kukuhusu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are on social media.
Tunaingia katika mitandao na kisha tunashiriki ama tunaeneza ujumbe,
And we share our sermons and encouragement sermons or messages.
jumbe au mambo ya kuweza kuhimiza.
But we do that because we know not everybody is a Christian out there.
Lakini tunafanya hayo maana tunajua si kila mmoja aliye Mkristo kule nje.
There is somebody that is discouraged.
Kuna mtu ambaye ameshushika moyo na lazima wasikie neno, lazima wasikie neno.
They have to hear the word. They have to hear the word. But also, they are there.
Lakini pia kuna wale wako
And sometimes they write things in our wall.
ambao wakati mwingine wanaandika mambo katika hizi lingo zetu,
And you feel like you can hear Kero.
unahisi kana kwamba utakasirika.
Praise the Lord.
Amen.
One of them was saying we should not even build any church.
Mmoja wao hata alisema kwamba haitufai kujenga hata kanisa lolote.
And then he used that it is nonsensical.
Amen. Ya kwamba si jambo lenye mawazo yoyote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And you look and you know the powers that are within you.
Na kisha unatazama na unajua ya kwamba nguvu zilizomo ndani yako, unaweza shtaki kaunti hii.
You can report these accounts. And then you wonder, is this revenging?
Na kisha unajiuliza, je, hii ni kulipisha?
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Because they are there.
Kwa sababu wako.
You will just be celebrating. You will be celebrating.
Ya kwamba utakuwa ukisherehekea hata katika mitandao ya kijamii,
Even on social media. And then you just see somebody gives you a wicked comment there.
na kisha mwingine analeta maoni maovu.
It's very easy to become a keyboard warrior and start their wars.
Ni rahisi sana kuwa mchezaji wa keyboard mkuu na kisha uanze kukueneza,
You start wars with them and start condemning, and you lower yourself to their level.
unaanza vita nao, na kisha wewe mwenyewe unajidunisha,
There is a lot of public humiliation.
ya kwamba kuna hali ya umma ya kukudunisha, na kisha kuna mambo ya kusengenya, ya kwamba kuna mambo yasiyo kweli ya kuweza kushambulia, ya kwamba mapigo yasiyo ya kweli.
There is a lot of gossip. There is sarcastical attacks. Sarcastical attacks. I received a message a few months ago
Miezi michache iliyopita nilipokea ujumbe
that this church is a devil worshippers church. Praise the Lord.
kwamba hili ni kanisa la waomba shetani.
ama uabudu shetani.
Then you look at this.
Kisha unatazama haya,
Sasa unashangaa, huyu naye, how do you deal with them?
utawashughulikiaje hawa?
DCI ndio hii evidence. Bwana asifiwe. Or then you choose to ignore.
Amen. Na ushahidi kwa wale wapelelezi, lakini unachagua kupuuza tu.
You make it a non-issue.
Unafanya hilo jambo si jambo la kufuatilia, kisha inakufa vivyo hivyo.
And it just dies like that. Because we know whom we believe in.
Maana tunaamini, tunajua ni nani tunayeamini na tunajua adui yetu ni huyu Ibilisi, shetani, ambaye alimbeba Yesu Kristo, na kisha akawa
And we know our enemy. It is this devil, Satan, that had carried Jesus Christ. And he was telling him, he was telling Jesus Christ,
anamwambia Yesu Kristo ni nani?
bow down. He was telling Jesus to become a devil worshiper.
Anamwambia Yesu
That if you bow down on me, I'll give you all this.
aabudu shetani, ikiwa utaninamia nitakupa hivi vyote, nitakupa vitu hivi vyote.
I'll give you all this. You remember those three temptations?
Unakumbuka haya majaribu matatu, baadhi ya moja wake
One of them, the devil was trying to convert Jesus into a devil worshiper.
ya kwamba shetani alikuwa anambadilisha Yesu awe mwabudu shetani, na hata leo anafanya hivyo.
And he's still doing that even today. Praise the Lord. Praise the Lord.
Amen, amen.
No, you read Bible, you think it is a story that is far away from the reality here.
Unasoma Biblia unafikiria ni ukweli ulioko mbali na hapa tulipo, lakini inafanyika.
But it is happening. There is character assassination.
Kuna tabia ambazo zinauawa,
But our behavior as Christians,
lakini tabia zetu kama Wakristo
they should not mirror darkness.
hazifai kuashiria giza,
Just because somebody behaves carnally
kwa sababu mtu alifanya mambo katika hali ya binadamu.
to you does not mean that you must respond carnally.
Kwako haimaanishi lazima ujibu kama tu mtu wa mwili.
A spirit-filled believer carries restraint.
Ya kwamba muumini aliyejazwa Roho Mtakatifu anabeba unyenyekevu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Carries restraint.
Anabeba hali ya kuweza kuvumilia.
We put a comma there because there is a comma there.
Tuweke koma pale. Aha.
Praise the Lord.
Amen.
And then we shall start, but on the contrary, blessing.
Kisha tutaanza. Aha, lakini kinyume chake itakuwa baraka.
We will discuss what is blessing.
Tutajadili ni nini baraka ni nini,
And we shall see what Peter is saying there
na tutaona ni nini Petro anasema pale na jinsi ambavyo inakuwa muhimu katika maisha yetu leo.
and how it applies to our lives today. Finally, brethren, all of you, be of one mind, having compassion for one another.
Hatimaye ndugu, nyinyi nyote muwe na nia moja, mkiwa mnahurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu,
Love as brothers. Be tender-hearted. Be courteous, not returning evil for evil
watu wasiolipa mabaya kwa baya au laumu kwa laumu,
or reviling for reviling, but on the contrary, blessing,
bali mwenye haki kubariki,
knowing that you are called to this,
kwa sababu ndiyo hiyo mlioitiwa
that you may inherit a blessing.
ili mrithi baraka.
Our Father, we thank you this morning.
Baba Mungu wetu.